Dakika 30 tukufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amejigamba kuhusu hali ya ukuaji wa uchumi katika miaka mitatu iliyopita, akisema serikali yake imeiokoa nchi kutoka katika hatari ya kushindwa kulipa deni hadi kufikia ukuaji thabiti wa zaidi ya asilimia 5 mwaka huu na mwaka ujao. Rais Ruto amesema tathmini chanya ya uchumi wa Kenya imetolewa na wakaguzi na wapimaji soko wanaoheshimika zaidi duniani, akidai kuwa uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje FDI umeongezeka kutoka dola bilioni 463 hadi shilingi bilioni 1.5. Wakati huo huo, Wakenya wawili wamewasilisha maombi katika Mahakama Kuu wakipinga sheria ya ubinafsishaji ya mwaka 2025 wakitaka isitishwe, ikiwa ndio nyenzo kuu ambayo rais amechagua kufadhili ajenda yake mpya ya ukuaji wa uchumi.
Inflation had soared almost to double digits. A fuel shortage threatened to paralyze our economy as oil marketers struggled to access dollars. The shilling was in free fall. Foreign reserves had hit historic lows. Debt service consumed more than half of our revenues. Confidence, both local and foreign, had waned. International analysts warned that it was no longer a question of if, but when Kenya would default. Within that context, we acted. We restored fiscal discipline. We eliminated wasteful subsidies. We rationalized public expenditure. We strengthened revenue collection and placed our economy on a path of recovery and sustainability.